Klipu zao sijui kama wamezisikia. Wametoa klipu wanasema sisi wanajeshi wa mpakani tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda, tukiwa na wakuu wote wa wilaya kwa Mara tunakwenda Mwanza kupata pointi 3 muhimu.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ametoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa timu ya Pamba Jiji FC inayoshiriki ligi ya NBC Championship. Hii ni katika kuhakikisha mkoa wa Mwanza unapata timu ambayo itakuwa inawakilisha mkoa katika ligi kuu soka Tanzania bara, yaani NBC Premier League. Haya yote yamejiri ni katika kuelekea katika mchezo kati ya Pamba Jiji FC dhidi ya Biashara United utakaochezwa Jumapili katika dimba la Nyamagana saa 10 kamili za jioni.
Hizi ni hamasa kwa timu yetu ya Pamba, shilingi milioni 5, na hasa mechi iliyopo mbele yetu na hawa Biashara United ya Mara, wanasema wanajeshi wa mpakani. Na klipu zao sijui kama wamezisikia. Wametoa klipu wanasema sisi wanajeshi wa mpakani tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda, tukiwa na wakuu wote wa wilaya kwa Mara tunakwenda Mwanza kupata pointi 3 muhimu, tukae katika nafasi yetu. Mimi nikasikiliza nikasema hawa Copco wenyewe wamewasimamisha, na sisi tulitaka Copco wapige, alafu ili wakiwapiga, na kweli Copco wamefanya kazi hiyo vizuri sana, tuwapige makofi. Nikasema hivi, kazi ya wanajeshi wa mpakani si kuwalinda watu na mipaka yao, basi wao waendelee kulinda mipaka, si wako mipakani, sisi tutacheza mpira. Kwa hiyo kweli mpaka huko Mara huko walinde, sisi Pamba tunacheza football. Kwa hiyo kazi ya watu wanaolinda mipaka itabaki kuwa ya kulinda mipaka. Wao wamesema wenyewe wanajeshi wa mpakani, sisi ni Pamba Jiji FC, watu wa ball. Kwa hiyo sisi tutaendelea na mpira wetu, wao waje kama siku hiyo hawako zamu kulinda huko, waje hapa tunawakaribisha, alafu tutawafunga.
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza akatoa onyo kali kwa timu ya Pamba Jiji FC kutojihusisha ama kutokuwa na mapenzi na timu kubwa ambazo zinashiriki ligi ya NBC Premier League ili kuhakikisha wanakuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu watakapopanda msimu ujao.
Sio bajeti ya kitoto. Tunataka timu yetu kama alivyosema nani Hagila, na hili nilishawaambia, timu za mkoa wa Mwanza baada ya Pamba, Alliance, Toto, Mbao zimeshuka kwa sababu ya kutumika kuwa na mapenzi na timu kubwa. Sitoruhusu katika Pamba. Nilimwambia kocha na narudia na bodi nani sio, nilimwambia na nikaapa, ikitokea Pamba wamepanda, Yanga, Simba, Azam watashughulikiwa kama timu zingine.
Nao baadhi ya viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC wakatoa machache mara baada ya kupokea fedha hizo.
Maamuzi aliyofanya ni magumu sana, pigeni makofi sana, ya ujasiri, ya kujiamini, na mpaka Pamba Jiji imechukuliwa na jiji, kwa sababu tulikuwa naye hapa, ilikuwa na hengi kila siku, lakini kwa uwezo wake aliyompa Mungu, kwa nafasi yake amefanya maamuzi magumu kuliko tulipofikia hapo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wewe ni mwanamichezo nakufahamu, na mimi nikuhakikishie sisi kama jiji tumejipanga vizuri. Kila kabla ya mechi tunakaa vikao viwili vitatu pale halmashauri kupanga mikakati ya ndani na nje. Tunafanya winning bonus haikosi kwa wakati inafika, iwe mvua iwe jua. Nimshukuru mkurugenzi wa jiji anasimamia, anatusaidia sana. Hata mishahara haichelewi kambini, mambo yote yapo ulivyoelekeza DSTV, kila kitu inalipwa. Kwa hiyo kwa nafasi yetu tunafanya kazi kubwa, lakini tunapata nguvu sana. Wewe ukifanya haya, sisi tunaona kama hatujafanya kitu, kwa hiyo tunazidi kukaza buti. Unajua ukiona kiongozi ambaye anaonyesha mfano, na sisi tunafanya kuiga nyayo zako. Kwa hiyo Mimi nipongeze sana, kama nilivyosema, siona wengine, ni kiongozi ambaye Mungu amekuleta Mwanza kutusaidia sisi wananchi wa Mwanza, lakini na timu ya Pamba. Hilo halipingiki. Pigeni makofi kwa nguvu sana.
Sisi tukushukuru sana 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 sana, na hiki unachokifanya kwetu ni deni, ni deni zito sana kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ni deni kubwa ambalo inapaswa kulipwa. Kwa hiki unachokifanya, hii shilingi milioni 5 ungeweza kuichukua ukaipeleka sehemu nyingine, lakini kitendo cha kuichukua na kuileta kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu yetu ya Pamba ni kuonyesha kwamba uko serious na kile unachokifanya na unahitaji matokeo. Kwa upande wetu kama uongozi tumejiandaa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba lengo lako linatimia na pointi 3 za mchezo dhidi ya Biashara na michezo mingine yote ambayo inafuatia zitabakia Mwanza, na tutakwenda huko zilipo nyingine, tutakwenda kuzichukua. Malengo yetu sisi tunakwenda kupanda ligi kuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zikiwa zimesalia mechi 5 ama 4.
Naye kocha mkuu wa Pamba Jiji FC Mbwana Makata akaelezea namna walivyojiandaa katika kuhakikisha wanapata alama tatu katika michezo yote iliyosalia katika ligi ya NBC Championship.
Kikubwa tuliweka malengo raundi ya kwanza na sasa hivi tumeweka malengo raundi ya pili ni kushinda mechi zote 7 za nyumbani na kushinda mechi 4 kwanza za away. Na tumeshashinda 2 za away, kwa hiyo tunasubiri hizo 2 nyingine na tunasubiri mechi 7 za home. Tumeshashinda mechi moja, bado hizi zinazokuja. At least tukifikisha point 33 hizi nyingine zitakuwa za nyongeza. Na hilo tunakuhakikishia mkuu wa mkoa, vijana sasa hivi wana ari kubwa na kila mechi kwao ni fainali kuhakikisha tunafikisha azma ambayo wewe unahitaji, mkurugenzi na wana Mwanza wanahitaji azma hiyo. Mimi sina cha ziada zaidi ya kutekeleza kile ambacho unakikusudia sisi tukifanye.
Mimi ni Sports Lady Editor saa 8, hii ni News Update Media. Endelea kusalia nasi.